Yule Rayvanny unaomsema yeye leo kwamba sio amebarikiwa sio nini, ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya, bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio, umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia hivi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima. Taratibu taratibu ili tuweze kuelewana. Taratibu.
Sogeni huko sababu Huko mlango tunazuia.
Sogeni kidogo.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka
Sogeni nyuma kidogo mlango hapo.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka 3. Na siku zote kwa sababu gani sijaitoa? Sijaitoa kwa sababu mimi naamini Rayvanny ni kijana ambaye anatafuta maisha. Ningeweza kuitoa hii voice note kipindi kile, ingeweza kumharibia maisha yake. Ana watoto, ana familia, ana mama na nini. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Tulia basi mzee. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Nikasema mimi sina haja hivi vitu vyote. Bro, au makelele yote unayoona sio hivi na hivi, voice note mimi nayo miaka 3. Ningeweza kuitoa kwa kipindi hicho ingemharibia sana. Sio, umeelewa? Na kwa nini sikuitoa? Sababu nyingine kwa nini sikuitoa? Nilikuwa naona na anachoongea kile kitu ni cha ukweli. Alafu yeye ana feel the same kama mimi ninavyo feel kwa sababu mimi ni msanii. Kwa kile anachokizungumza vyote ni fact. Yani anazungumza, yani yuko at my side. Kwa ina maana mimi ningeweza kuivujisha kwa bahati, kwa makusudi nimharibie, isinge make sense. Wenda hata ingeweza kunibackfire. Hata Mwenyezi Mungu wenda asingenibariki. Nikaona haina sababu. Licha hizo hataki zote unazoziona, kwa sababu kuna kipindi ya baada ya mimi kutoka, unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza. Na mimi naelewa huu ni mziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa simindigi akizungumza hivi akifanya hivi si nini, nikijiita si teacher jiita si lecture ni fresh. Kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio? Wote tunatafuta riziki, sio wote ni watoto wa kiume, wote tuna familia. Maisha mamangu mimi na maisha mamake Rayvanny yale yale tu, wote wanaishi vijijini, sisi tuko tu mjini hapa, mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye ana mtoto and all that. Kuna safari ndefu, sisi bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh ana noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh ana noma. Ndo chanzo cha kuto kuivujisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini, kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa makubwa la maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile akina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuataki, wanataka kutuonea.
Kabisa.
Watu wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Unajua wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao wanatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi nijitahidi, kuna baadhi ya vitu nikalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia ulivyo. Na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni hivyo kwa A to Z kosa la huyo kijana. Hakuna Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo.
Nilipo.
Akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti. Sisi hatujui nani Ricardo Banki. Aha.
Sasa Ricardo Banki.
Sasa kosa ni kosa gani hapo? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Fanyaje sisi hatujui. Haya, kosa lingine. Kosa lingine, yeye wenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kawapunguzia hapo usafiri maanake
Sige.
kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Imekuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela kolabo mlilipa? Ipi? Mlilipa hela kolabo ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena.
Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote, baadaye akafanyaje? Dogo akaondoka. Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic hatuna. Ah, hiyo mimi ndugu yangu naongea hiyo bila safari, yani nitakuja hiyo nitakuja kuongea bila safari. Yani hiyo nitakuja kugombana, lakini nitakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza akawa na miausho yake, anaweza akawa na usenge wake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi.
Dogo aliniambiaje? Dogo aliniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, ananiambia mwanangu, huyu ashikiki, huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote, kijana ashikiki. Ila sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko, ndugu yangu, topic ni hiyo. Yaani hapa watu wamekaa kama bwana version mpya ni hii. Sasa ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu tumeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu nikwambie, yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti. Anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Hafanyi chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni. Sasa unakutana na Kimbilinge ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Hey, ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti ndio inamwaga. Unajua Badadio yeye bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosi fosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Nimeshika clip ya H Baba. Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili yako.
Hii voice note ina dakika 40. Sio, umeelewa? Dakika 40. Ina maana na vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka mitatu sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yuko at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu ningekuwa sasa mtu anaongea na wewe, ana feel sorry, yani anajisikia vibaya. Alafu kwa nini unavujisha voice note yake? Ila nimeamua leo watu waisikie kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya. Na siku zote natengenezwa mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa wapi? Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku, okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa amlipa yeye mshahara. Kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumzia mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wanazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua, mimi nifike leo ingekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Afu juu unataka mimi niseme bwana nakushukuru sana brother. Nonsense, I make sense. Nimezungumza, nataka kila mtu ajue na sikufichi. Hata mahusiano yangu mawili yote, yeye ndio chanzo cha kuvunjika mahusiano yangu yote mawili. Sasa umeelewa? La sana niliongelea. Sio, umeelewa? Release what is, sitaki kwenda deep kumuingiza mtu kwenye vitu ambavyo vimhusu. Kwa sababu kuna vitu vingi tumepitia huko nyuma. Sitaki tena ionekane kama tena naanza yes, kwa sababu huwezi jua mtu anapokeaje. Lakini naamini 100% yeye amehusika kuvunja yale mahusiano. Na hata swala mimi kuvujishwa video yangu ya uchi. Yaani yeye pale alikuwa anafanya, alikuwa anataka kupiga ndege hawa watatu kwa jiwe moja. Mtu yote mwenye akili timamu au mwenye nia nzuri asingeweza kumruhusu Rayvanny kama msanii wake apublish video yangu mimi ya utupu. Kwa sababu mimi inaniharibia sawa, lakini hata yeye pia inafanya nini? Inamharibia. Kwa hiyo ina maana lengo lake pale anapiga ndege hao wawili. Lakini cha kuongezea, alijua mimi nitalipa kisasi. Nitakapolipa kisasi sitomlipiza, nitamlipiza Rayvanny. Ina maana napiga ndege hao wawili kwa jiwe hili moja. Lakini pia hata huyo Kajala, miezi kadhaa nyuma alikuwa ni Konde Gang dam dam. Na anajua kwa mimi niko na Kajala kwenye mahusiano. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa mimi siwezi kukosa video ya uchi ya utupu ya Kajala. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa mimi nikipanic nitavujisha video ya Kajala. Kwa hiyo ina maana amepiga ndege hawa watatu kwa jiwe hili moja. Trust me bro, hata hii nyimbo Kama alikuwa nia nzuri ya kusupport, kwa nia kusupport nyimbo ilivyotoka. Hii nyimbo ya Tetema, kama aliamua kumsupport Rayvanny, sawa. Rayvanny ameanzisha record label yake, ana msanii wake. Lini kashai kumpost, kumpongeza, kumsupport? Kama ni yake ni kusupport. Kwa hiyo hata ndugu yangu pia jiangalie kwa upande mwingine, unaweza kukuta anapambana vita ambayo mwenyewe afanya nini? Haijui. Si umeelewa? Yes, mimi naongea fact, ukweli. Ukinichukia sawa, sitaki kuonekana mbaya kila siku kwenye jamii. Wakati mimi nimejitahidi, ninapambana kukuza kari yangu bro. Mimi napitia shida bro. Napitia shida kuwashika vijana wenzangu mikono, twendeni wote, nikipata shilingi 10 na balance hivi na hivi, shoot video mradi twende. Sasa wewe mtu kila siku ukiamka unanitengeneza mazingira mimi nikwame kimziki. Alafu mbele za watu unasema mimi sina fadhila. Ah, sina fadhila vipi? Mimi kila msanii anakuja hapa Tanzania akitaka kufanya ngoma na mimi, akishafanya, akipata tu link bana, lazima mtu anauliza bana, hapa media vipi? Anambia bana, bana hapa kuna Clouds, kuna EFM, umeona bana, kuna Wasafi. Kwa kienda hapa Wasafi anamwambia kwamba hii nyimbo hatutopiga. Mimi nishafanya nyimbo na Sho Madjozi, kanitafuta kanipigia simu. Eh bana, kwaje mama fresh, uko poa eh? Ah, tanifanya nyimbo bana, napenda sana muziki wako. Poa, njoo. Amekuja amenitumia nyimbo nimefanya. Baada ya kuja hapa amefika akafanya interview Clouds, akafanya interview si wapi, akaenda Wasafi. Kesho yake nampiga vipi? Alikuja anasema tushoot video. Nampigia simu apokei. Message ajibu. Ah, sasa mtu imekuwaje? Mtu amekuja anapigia magoti kabisa bwana, naomba tufanye nyimbo. Kumbe kashakutana na kina Romy Jons kwa mwambia achana nayo nyimbo. Hatutapiga hapa. Si umeelewa? Master KG the same. Wewe umeona Master KG studio. Tumefanya nyimbo, nyimbo kali. Hajatoka mpaka leo. Mwanangu tuma basi faili. Atumi. Ina maana umezunguka ushaelewa? Alafu ukikaa juu mbele za watu unataka uonekane mwema na kunichafua mimi nionekane mbaya. That's not good. Kila mtu ashinde. Bro, mimi hapa ukiniambia eti siwezi kubarikiwa au sijabarikiwa utakuwa ni una matatizo ya akili. Miaka 2 imefungua Konde Gang na Ibra, kuna Angela, kuna Country Boy, kuna Kili, kuna Chidi. Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kufanya show zangu Marekani. Unataka nipate baraka gani? Labda baraka Sherukindo, unataka baraka gani?